My guys, Bishop Ben Kiengei ameweza kugeuka watu na hiyo ndio top of the story. Na kama kuna mtu amempiga vita sana ni Githaiga wa Chai. Saa hizi hata hatulii pale, ukiingia kwenye Facebook ya kwake, yani jamani kama amekasirika zaidi ya sana. Nasoma post ambayo alikuwa ameandika, "They all know Githaiga is rattled." Rattled ni kaa kuumwa na nyoka. Mutika jethe muno wasinitafute sana, niko Al Capone Nyali. E jamani, kiburi hey, ati ako Al Capone Nyali. Githaiga lazima utuambie uko Mombasa eh? Lazima utuambie uko Coast, the best hotel Al Capone. Sasa hapa ni kwenye ile picha ambayo Bishop Ben Kiengei alikuwa amepiga na Eric Wamumbi, MP wa Mathira, na watu wamejam sana, but niko tu na kaswali. Hii swali sijui mtaichukuliaje. Should I force you to vote for someone else? Should I force you? Apart from that, wacha pia niwaulize swali ambao ni swali la maana sana. Hii ni swali hata kwa mazishi ya Boniface Mwangi this year, nilikuwa nataka kusema last year na hatujaruka mwaka. Okay, last year because majority of you will watch this particular video 2026. Katika mazishi ya Boniface Mwangi pale last year, Bishop Ben alisema mimi nijikute nikipiga handshake na Ruto. Saa hii ni yeye anamwalika hata kwa church yake, anamwambia hey, Sunday William Ruto uko wapi? Hukuona hata jana hii alinunuliwa sikukuu ya half a million, kaambiwa hiyo ni yako, enda ukunywe chai, kasahau. Na ndivyo hii siku nakumbuka, ule jamaa Boniface Mwangi ni yule jamaa ambaye alishandwa na askari, alipigwa risasi wakati wa maandamano. Do you remember that particular dude? My editor, unafaa kuwekea picha hapo, but hiyo ni kitu ambayo imeuma watu wengi, but niwaambie siasa msiweke wapi? Kwa roho. Siasa ukiweka kwa roho, my guys, utaumia. Kuumia nayo utaumia brother. It is what it is. Saa hii watu wengi wameudhika na hiyo picha, wakasema oh, Eric Wamumbi ni one term. Hiyo nayo ni kweli. Kuna mtu najua ni one term kabisa, ni Eric Wamumbi. Huyo hachaguliwi mara ya pili, venye amebehave imekasirisha watu wengi. But another thing I want you also to note, usidhania watu wote wa DCP Mount Kenya watapata kura. Sio wote. Mtu anapata kura kulingana na qualities na kazi ambayo anafanya. But what I'm getting it so sad ni people from Laikipia County. Laikipia County there is a women rep by the name anaitangwaje? Anaitwa Jane Kagiri, OGW. That particular women rep amefanya kazi. The former women rep wa Laikipia alikuwa Miji Waruguru, na Waruguru hakuna job alifanya, kazi yake ilikuwa pelepepe kila mahali. But huyu hata kaa kona pelepele mingi na anaenda kutetea Ruto, huyo women rep amefanya kazi. Sasa sijui watu wa Laikipia watakuwa emotional wakose kumchagua ama kutaenda vipi. But what I know, uchaguzi yenye inakuja watu watachaguana bado wakiwa emotional, kitu ambao nachukia. Hufai kwenda kwa uchaguzi ukiwa emotional, unafaa kwenda kwa uchaguzi ukijua mwenye unaenda kuchagua, unamchagua kwa nini, amefanya kazi gani, you know, things like those. Lakini yenu ya kila saa, oh jamani, huyu hajatufanyia kazi huyu, heli huyu dada. Tuache hizo, tuache hizo. It is what it is. My good name is Tony and this is Mlima Digital Media. See you in the next video. Homa imenikimbiza, siwezi endelea. And by the way, niko na chai, niko na nini?
Niko na chai. Kuna picha nimeona Patson TV amepost inasema kuna majamaa wawili walienda pale Zimmerman wakaiba vitu za mjengo, wameweza kuwekelewa vita, wanamwaga damu na kila mahali hadi sehemu nyeti. Na wewe husikii kuna mwingine hapo ameambiwa atakatwa sehemu telezi. It is what it is. Hii nayo wamefinywa proper. Hizo video siwezi waekea hapa kwa YouTube because utafanyiwa ile kitu, but ukikimbia kwa Facebook account ya Patson TV unaweza ipata. I'm not promoting him. He is just a good friend of mine who gives us content when the time is due. Watu wangu hapa mambo ni mengi, but kesho ni ile siku tupatane Karandi. Hiyo ndio tu nawaambia, tupatane wapi? Karandi, kwenye mazishi ya babake Maina Njenga. So itakuwa pale ni mazishi showbab kubwa ya kufunga mwaka. Pia watu wa side ile nyingine wenye mnaenda mazishi ya Jirongo, inueni mkono juu, tunataka mtuwekee torch kwa sanduku la Mheshimiwa CJ Charles Jirongo. Kulingana na ile story nimeweza kuifuatilia. You know, by the way, sijawa analyzia venye Charles Jirongo aliuliwa. This is how it was. Wakati ile Mercedes Benz yake ilikuwa inaingia kwa petrol station, iliingia na watu wawili, yani kulikuwa na passenger. Huyu passenger hakuwa na move. So we think that Charles Jirongo aliuliwa because first of all alikuwa abducted. Sijui kama nyinyi mnajua hivyo. Na Charles Jirongo hajaienda place yoyote bila driver. So on this particular day ati amelewa, alafu my guy. Alafu ile basi iliongeza tena spidi wakati ilikaribia gari la Charles Jirongo, na hakukuwa na passenger hata moja. Hakukuwa. It is what it is. Watu wanatubeba ujinga because kama ule dereva wa basi venye aligonga ile gari, si passengers obvious huanga wanakasirika wanatoka. Lakini sisi for 5 minutes hatukuona movement, so kumaanisha ile basi ilikuwa tu na driver. So kama wangejua wamegonga mtu, passengers wangetoka mbio kwenda kusaidia, lakini huyu dereva hata yeye anatudanganya. Watu 65 na hakuna hata mmoja ashaitokelezea kukuja ona kusema, "Oh, I was there." Jirongo kuuliwa nayo aliuliwa. It is what it is. My guys, see you in the next episode. My name is Tony and this is Mlima Digital Media, courtesy of Eve Media Kenya. Bye bye.